Ule msemo huo ukisema mimi nimekuoa wewe sijaoa familia nzima, waliokufanyia harusi nkina nani? Bwana, ukioa familia ya mtu ujue umekuwa familia kwa ile familia ya mtu, wewe pia ni familia. Sasa linalotokea lazima uwajibike, mwache kukwepa majukumu kwamba mimi nilikuoa wewe peke yako. Kwa hiyo mbona harusi hatukuifanya mimi na wewe? Msikwepe majukumu kwa namna hiyo, msichanganye mafaili. Ndio maana tunaonekana wake wa siku hizi hatusikii kwa sababu yenu.
Haya, tumeambiwa Rashid.
Pia anasema ana hasira anayeongea. Tuseme tu polepole kwamba mbona inakuwa hivi, na akisema ana hasira maanisha tayari ashaona kama lawama shatuwekea sisi wanaume. Angeileta kama hoja tu kwamba kuna baadhi, lakini anachokizungumzia ni kwamba ikiwa ni kauli ambayo inarudiwa mumo kwa mumo pia inaweza chosha mwanamke. Kwamba kila nikikwambia hivi mimi sikuwa, kila nikikwambia hivi mimi sikuwa. Na pia mwanamke anaweza jiita mtoto akajiuliza maswali, huyu jamaa vipi?
Labda tumpate Miriam, sijui kama tunaweza kumpata Miriam aweze kuchangia mada hii. Kwako Miriam.
Kwangu mimi ninaweza kusema kwamba mwanaume anatamka kauli hiyo, kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na ugomvi? Kulikuwa hakuna ugomvi? Yaani kulikuwa na hali ya kawaida. Lakini kama kulikuwa na ugomvi, mwanaume anaweza kutamka namna hiyo ikawa ni sawa, kwa sababu yale mambo yanayoendelea kila mara kila wakati. Lakini kama kulikuwa hakuna ugomvi wa aina yoyote, kila kitu kiko
Naam, ni kama ngavu zinatupiga chenga kwa Bi Msafwari.
Inaweza ikamnyonyesha yule mwanamke, ikamkosesha raha, ikamkosesha amani, na hatimaye ikaweza kuondoa ile hisia kutoka kwa yule mwanaume, akabaki kuwa tu ni mtu wa kawaida. Lakini kama anatamka namna hiyo, inawezekana anataka kuweka distance kati ya, unajua ndoa ni muungano kati ya watu hawa wawili, mume na mke. Ndoa si ya watu wengi. Inawezekana anafanya namna hiyo, kuna maneno, kuna vitu anavisikia ambavyo anaamini kabisa kwamba hivi vinakwenda kuvunja ndoa yangu. Kwa nini? Kwa sababu, ngoja nikwambie, Lulu na Rashid na mtazamaji, sasa hivi ndoa nyingi zinavunjwa na wazazi. Leo hii mimi binti yangu anaponipigia simu analia, mama mume wangu moja, mama mume wangu mbili, mama mume wangu tatu. Naamini kabisa huyu mwanamke yeye anayethubutu ama anayediriki kusema kwamba toka, asikusumbue, kwani kwenu umeua, kwani kwenu ujala, kwani kwenu huwezi kuishi. Lakini ukumbuke yeye mama yuko kwenye ndoa, lakini mimi leo hii nataka kumsababishia mtoto wangu asiendelee kuwa kwenye ndoa. Huyu mtoto wangu ninapomwambia namna hiyo, kwa nini mwanaume anasema nimeoa mmoja, sikuoa familia? Siku wanayopatana wamejifunika shuka moja. Twende mbele turudi nyuma. Wanawake wengi huwa tunasimulia, kwani ilikuwaje mpaka siku ile mama akanipigia simu kaniambia 1 2 3. Wanaume ni wanaume, ni watu wenye akili. Na mboga Mariamu anatetea wanaume, lakini ukweli utabaki kwenye ukweli. Yule binti anaanza kusimulia mama yake alichomwambia. Kumbe haelewi wakati anasimulia yule mwanaume anayatunza na anayaweka. Ndio inafika hatua sasa siku akitibuana ndipo mwanaume anapotumia hiyo lugha. Mwanamke yule anajisahau kwamba leo nimeamua kumshtakia mume wangu kwa mama yangu ama kwa baba yangu, lakini ipo siku tunajifunika shuka moja, wanalala wanaelewana, lakini mimi mama nimeyatunza, nimehifadhi na kwenda kutengeneza chuki, na ile chuki ninayokwenda kuitengeneza yule mwanaume ndio inafika hatua anasema nimeoa mmoja, umeona, sikuoa familia. Kwa hiyo kuna haki binti atengeneze mipaka ya mazungumzo. Kugombana kwa wanandoa ni kitu ambacho cha kawaida kabisa, lakini je, namna gani anaweza kuliwasilisha?
Miriam, Hapa tunaangalia uwajibikaji. Wakati mwingine tuseme niko na mume wangu, lakini familia yangu ina matatizo jari moja, kila saa kuna matatizo. Ndiposa yule mume anasema kwamba mimi nimekuoa wewe peke yako, sijaoa familia nzima. Je, yule mume anapaswa kuwajibikia familia nzima ama yule mke peke yake?
Hebu rudia tena hili swali.
Na nafikiri kama ulivyoeleza Miriam kwamba kuna wakati mwingine kuna shinikizo toka kwa wazazi, lakini kuna yule mke ambaye anasema ndugu yangu kama ni mgonjwa natarajia mume wangu usaidie. Kuna mtu mwingine hivi, yani matatizo yangu naomba uyasaidie, maana ile pia ni familia yangu. Lakini kuna mwanamume amefika mahali na kwamba hapana, mimi nilioa wewe, sikuoa familia. Na mwanamke anasema kauli ile si nzuri kwa sababu mimi natarajia, kwa sababu umenioa mimi, wa kwetu pia ni wako.
Kiukweli hapo sasa mwanaume anakuwa ni mbinafsi. Kwa sababu gani? Tunarudi kusema kwamba wakati wa ndoa walisimama ndugu wa pande hii na walisimama ndugu wa pande hii, wakatengeneza ushirikiano wa kwenye ndoa. Huyo huyo ambaye labda mke kaja kueleza kwamba leo ni dada yangu anaumwa, dada yangu ni mgonjwa, lakini leo kasema kwamba nimekuoa wewe, sikuoa familia. Hiyo sio lugha, si lugha nzuri kuweza kumweleza mke wako. Tafuta namna ya kuweza kuwasilisha haya maneno, unawasilisha maneno ya aina gani ili yule mke aweze kuridhika. Lakini pia mke anapaswa kumwelewa mume wake ni mtu wa aina gani. Unajua Rashidi, binadamu sisi, mke mume, kila mtu ana udhaifu wake ama weakness zake. Kwa hiyo unajua kabisa mume wangu anaweza akasema hivyo lakini akanisaidia. Kuna mwingine anaweza akawa si mzungumzaji lakini akakusaidia, ila moyoni anaumia. Sasa yupi ambaye aliyekuwa bora? Si bora huyo ambaye anayesema unajua kabisa mume wangu yuko mmoja, yuko mbili, yuko tatu. Kuna watu wanasaidiwa lakini mume hasemi, ila anaumia moyoni, na ajabu anakwenda kueleza familia yake ama anakwenda kueleza rafiki zake, yani nimechoka, mke wangu kila siku, yani ndugu zake, akitoka huyo ana shida hii, akitoka huyo ana shida hii, akitoka, lakini hakuoneshi dalili yoyote nyumbani. Sasa yupi ambaye aliyekuwa bora? Huyu anayesema ama huyu asiyesema? Lakini ni bora mimi kwangu mimi anayesema, lakini unaelewa kabisa ni namna gani naweza kuishi na mume wangu na ili maisha yetu yapate kwenda. Na si ajabu wakati mwingine ukatekeleza wewe mwenyewe majukumu, kama unafanya kazi, kama unafanya biashara, haya mengine ya kwako yakapata kwenda. Lakini Rashidi, tuongee ukweli, kuna familia nyingine yani ni kama umeoa ukoo mzima. Ukweli utabaki kwa ukweli. Kama umeoa ukoo mzima, asubuhi chai, mchana chakula, jioni hii, akifanya hivi, yani kuna watu mume mke.
Tia radhi kidogo, lakini tutakwenda kwa Bi Msafwari na pia kuzungumza katika hili swala. Bi Msafwari, ukiona mwanamume anasema nimekuoa wewe sijaoa uko uzima, ni kwamba si ukimtazama kwa juu utadhani kama ana roho mbaya, lakini huenda labda amefika mahali pia naye amesema hapana, hebu nipumzisheni.
Wajua maandiko yasema utaacha baba na mama alafu utaandamana na mke wako. Kwa hivyo ukiona haya maandiko vile yanavyoimanisha ni kwamba mtakapokuwa mnaoana si vyema kwamba zile shida zote za kule ulipotoka zimlemee mume. Kwa hivyo ni mwanamke mwenyewe kutumia akili ya kuzaliwa kuona kwamba mambo mengi usio unamweleza bwana. Lakini kama we utakuwa unamwelezea mume wako shida zote zile ambazo ziko kwenu unamwelezea yeye, na hii hali ambayo tuko nayo sasa hautakubaliwa kwa sababu mambo ni mengi. Sasa ni wewe mwenyewe mwanamke uangalie wewe usaidizi wako ni nini kwa yule mume, lakini isije ikawa kwamba mzigo wako wa kwenu nyumbani wote unampelekea yule bwana. Kwa hivyo ukisikia mwanamume akitamka neno ya kuzidi, ni pale kwamba anaona kwamba ule mzigo unakuwa ni mzito kuuweza. Manake hapo ni watu wawili kuwa kitu kimoja, lakini hawakuambiwa watu wakuwe na wale watu waanze kuwasumbua kwa wakati huo. Ni vyema wawapatie muda, mke na mume wajuane, mke ajue kumpikia mume wake chakula, ajue kuangalia familia yake itakuwaje. Lakini mkianza kumsumbua na mambo madogo madogo atafeli na hataweza ndoa.
Naam, kuna mmoja hapa Rashid anasema kama mahari lilipwa nawezaje kutumikia kwenyu, linunuliwa tosha, sina uhusiano kwenu.
Naam. Ala, pia kuna kitu chingine hapa wakulaumiwa sana nafikiri ni yule mke. Kwa sababu pia mke atakana unakuwa makini kuambia yule mwenzenu anasaidia, lakini kwa hili naomba mumpumzishe. Lakini kwamba kile utakachoambiwa wakileta na unajua hali ya mume wako, kwa sababu kuna mwanamume anakuambia ni kwa sababu anajua wewe ungepaswa unielewe zaidi kushinda mtu mwingine. Kwa pia mwanamke atakana kuna lile ambalo unaona kwamba hili mume wangu atalifanya, lakini kwa sababu ametufanyia hili juzi na jana, mwambie wazazi wako, mimi naomba kidogo tumwacheni kwa hili, lakini jingine tutamtafuta.
Wewe umesema kuhusu mke kujua hali ya mume wake. Kuna mmoja hapa anasema yeye yuko sawa, Yeye ni sitasema kazi anayofanya, lakini ni mtu na pesa zake. Anasema Rashid na Lulu, mimi napata shida sana maanake watoto wa ndugu yake mke wangu, yani mabradha wale, anasema kwamba wanalipia paka school fees, na wale mabradha pia wanatumiwa pesa kila mwisho wa mwezi.
Kwa hiari yake ama amelazimishwa? Kwa sababu pia kuna tuulize kama
Sio kulazimishwa, unaambiwa kwamba huyu hana pesa za mwezi, huyu hana school fees. Kwa hivyo yule mume anapaswa pia, analazimishwa pia kuweza kulipa, analazimika.
Hiyo kulazimishwa mtihani hiyo.
Umenielewa? Waambiwa hata transport ya kwenda kanisani yeye ndo anatoa kwa familia mzima.
Hiyo atapata kitu kwa sababu hiyo atapata kitu kwa sababu anafanya kwa ajili ya ibada,
Yaani kwa ndugu za mke wake, watoto wake, mpaka, yani kila mmoja.
kwa ajili ya ibada afanye, asilalamike, atapata kitu.
Lakini huko ni kutumiana vibaya.
Naam, ni ukweli kwamba wakati mwingine mnapoona mume ama pengine mtoto wenu ameolewa mahali kwenye nafuu, tafadhali mkumbuke kwamba ukila na kipofu usimshike mkono. Ukishika mkono atajua kwamba ameshika mnofu. We muache tu, akishika mnofu bahati, akishika mfupa pia bahati.
Bahati.
Kwa hiyo muhimu sana.
Kwa heri mtazamaji.